Ataishi tena.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Nataka nikwambie hivi, mtu wa ndani akidhoofika, mtu wa nje naye anaishiwa pawa.
Ndio. Ehe. Yes. Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ila mtu wa ndani akiwa na nguvu, hata imani yako inakwenda juu.
Ndio. Yes. Ehe. Amina. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hata ukipita kwenye majaribu hauwezi kunyong'onyea, kwa sababu mtu wa ndani anakwambia hivi, hapa unapopita ni pa kitambo kidogo, hapa unapopita ni pa kitambo kidogo, unaelekea kicheko chako.
Ndio. Kabisa. Ehe. Ndio. Amina. Yes. Amen.
Nataka nikwambie hivi, kama Sara asingenyanyasika, asingekuwa anapita katika hali ya kudharauliwa, katika hali ya kutemewa mate, nakwambia asingeomba kwa mzigo kama alivyoomba.
Amina. Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Yes. Kabisa. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Amina mama. Amen. Amina. Amen.
Lakini yale masimango, yani mwenye mtoto ananunuliwa nguo za watoto, na yeye ana mtoto ananunuliwa nguo za watoto.
Ndio. Yes. Ndio.
Hebu ona ni dharau ya aina gani?
Amen. Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini kati alipokuwa anapita kwenye matukano, kwenye manyanyaso, ni kati ambapo alikuwa anasogea mbele za Mungu kwa njia ya maombi.
Ndio. Yes. Jesus. Amen.